Hivi unajua hii nguvu ya China tunayoiona leo hii ingetakiwa iwe ya Soviet. Sijui nimeeleweka? Yaani hii power ya China kuzalisha bidhaa nyingi na kuuza sehemu kubwa duniani ilikuwa ni ya Soviet. Unajua hicho kitu? Mtu atajiuliza kivipi? Soviet ilishinda Marekani kwa kila kitu. Manufacturing power, innovation, kila kitu. Ndugu zangu, kwenye utulivu mwanadamu anaweza akafanya vitu vingi sana. Hakuna vita ambayo Soviet na Marekani walikuwa wanapambana, Marekani akashinda. Kumbuka, sasa hivi ndani ya Marekani wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe kwamba ishu ya mwezini ilikuwa ni feki. Sio Warusi wanasema kwamba ishu ya Marekani kwenda mwezini ilikuwa feki. Hapana, Wamarekani wenyewe kwa wenyewe wananyosheana vidole kwamba it was fake. Moon landing was fake, sio Warusi. Lakini je, Warusi kuning'inia angani walifeki? No. Warusi walikuwa ndo watu wa kwanza kuning'inia angani. Satellite ya kwanza kuning'inia angani ilikuwa ya Warusi, Sputnik. Wewe, demokrasia ni ushenzi. Ubepari ni ushenzi. Tumedanganywa darasani miaka kibao. Nchi za demokrasia ndo zinazoongozwa kwa machizi duniani. Kila aina ya ushenzi. Ni kitu gani nataka kusema? Marekani aliingia mkataba na China kuijenga China hii ya leo tunayoiona ili kuslow down power ya Soviet. Tulivyojifunza darasani vyote ni bullshit, ni uongo uliopitiliza. Ukweli ni power ya Soviet kuinnovate, kuvumbua, kuzalisha ilikuwa ni ya, sio ya karne hii, sio ya dunia hii. Silaha iliyotumika kuslow down power ya Soviet ilikuwa ni kuingiza democracy, hakuna kitu kingine. Mchwa unaoitwa democracy ndio ulioingia Soviet ukaharibu kila kitu. Lakini kizuri ni kwamba bado lile ndo pori kubwa duniani kwa malighafi. Kwa hiyo dunia itakwenda iendako, lakini inavyotaka malighafi lazima iende kwa Urusi. Ni kitu gani nataka kusema? Nimesikia Marekani sijui ametesti kombora lake linaitwa Minuteman. Marekani amesema naye ameshapata hypersonic kaipeleka sijui Australia. Nimesikia hivyo vitu vyote. Swali la kujiuliza, ilo kombora alilotesti Marekani amemtestia nani? Amemtestia Mchina, amemtestia Mrusi? Hypersonic imepelekwa Australia, manake iko standby kumpiga Mrusi, Mchina, si ndio manake? Yaani kuna ni kitu gani nataka kukuelekeza? Kwenye mataifa yote makubwa yaliyoitawala dunia yalipita stage kuu tatu: rise, expand, overstretch, collapse. Mataifa yote yaliyoitawala dunia, akina Uingereza, akina Spain, yote yalipita hiyo stage. Katika maisha kuna mafanikio yanaingia. Mafanikio yakiingia, utajitanua kiuchumi. Unavyojitanua kiuchumi, utajitanua zaidi ya uwezo wako, kwa sababu ya ile ego iliyo ndani yako ya mafanikio. Pale unapojitanua zaidi ya uwezo wako ndio inaitwa overstretch. Kinachofuata kufilisika. Rise, expand, overstretch, decline, collapse, whatever you can use. Mataifa yote makubwa yaliyoitawala dunia yalipitia hiyo stage. Sasa Amerika yuko stage ya decline, collapse. Hivi Marekani anadaiwa bei gani na China? Kaulize, uliza hata AI yako, deni la Marekani analodaiwa na China ni bei gani? Uliza AI, siku hizi sipendi kuongea sana wakati ma AI yapo. Kama Marekani amerudi kwenye mbio za kujaribu silaha, hicho ndicho Mrusi alikuwa anakitafuta. Wala usidanganywe na Mrusi kwamba atakuwa amepanic. Ndio lengo lake. Mtu atajiuliza kwa nini? Amerika yuko kwenye decline. Kwa hiyo hana budget ya kusustain vita ya aina yoyote ya kiuchumi au ya kisilaha, kujaribu silaha, hana hiyo budget. Endelea kusikiliza BBC inayokuambia Trump aliwaambia wafuasi wake wakakinukishe ikulu, sijui bungeni kule Capitol Hill, kumbe ilieditiwa. Endelea kuwasikiliza hao hao wanaokuambia na wengine wapo wengi hawatakuambia ukweli wa anguko la Amerika. Hata Uingereza ilipokuwa inadondoka ilikubali. Alafu katika process za mataifa makubwa kucollapse, taifa linalopokea kijiti cha ukubwa ndio linapokeaga ledeni la yule anayedondoka. Sijui niekeje. Yaani ile deni la Marekani hili.
Ndilo litakuja kuizi, yani ndivyo Marekani atakavyompa Mchina ukubwa wake kirahisi kabisa. Point gani nimeleta hapa? Kwa kinachoendelea sasa hivi katika hii race, hii mbio za kujaribu hizi silaha. Kwanza China akijaribu silaha anatuma ujumbe kwa Marekani. URUSI akijaribu silaha anatuma ujumbe kwa Marekani. Irani akijaribu silaha anatuma ujumbe kwa Marekani. Marekani atapigana na nani, amwache nani? Hilo ndo swali tu tutakuwa tunajiuliza. Amerika yuko kwenye stage ya decline, no reversing gear. Ukienda kwenye biashara, yeye ana trade deficit, China ana trade surplus. Kwenye issue ya makombora, wote wanaofuatilia masuala ya vita wanajua URUSI ndio mwenye makombora mengi kuliko Marekani. Marekani amewekeza kwenye mandege na manuari, sio kwenye makombora. Kwa sababu Marekani anapenda kuwa off kwenye kitu tunakiita offensive than defensive. Warusi wanapenda kuwa kwenye defensive kwa sababu wana mali. Wao wanatengeneza silaha za kulinda mali zao. Wakamshambulia nani? Hawana shida na mtu. Marekani amespecialize kwenye offensive kwa sababu yeye ni mchokozi siku zote. Mimi stori zangu ni za ndani, sikupi za kimbea au sijui silaha iko hivi, hakuna kitu wewe. Amerika hana hela. Serikali ina ugomvi na wakulima hao ambao uchafu wao walikuwa wanauza China. Sijui kama amepata soko sehemu nyingine. Wewe jamani nyie. America is in the decline mode. No reversing gear. Kwa hiyo dude ambalo Marekani alijenga mwenyewe ndio linamtafuna. Kama sio Marekani, hii China tusingeiona. Kwa sababu wa China walifunguliwa soko la Marekani kwa kipindi hicho, kwa sababu American market was the lucrative market in those days. Ilikuwa ndo soko lenye pesa. Yaani sasa na mkulima wa Mbeya umwambie asiuze bidhaa Dar es Salaam, hawezi kukuelewa. Kwa hiyo kitendo cha wa China kufunguliwa soko la Marekani, kitendo cha wa China kupewa teknolojia na Marekani, moja kwa moja ilikuwa ni tayari karibu katika ufalme ni wewe mwenyewe tu. Sasa China amekuwa katika level anataka amue mambo yake mwenyewe, Marekani hataki. Marekani anataka kila order anayompa Mchina, Mchina atekeleze. Doesn't make any sense. Ndio ujinga wa Japani, eti Japani naye anamtishia Mchina. Japani hawana jeshi. Naturally speaking, watu tunaojua dunia inavyoendeshwa, Japan is demilitarized since the end of World War II. Vita ya pili ya dunia ilivyoisha, Marekani constantly amekuwa alidemilitarize Japan. Kuna base ngapi za Marekani ziko Japan? Karibia 10 na ngapi, sijui 15 sasa hivi. Sasa zinafanya nini kama ile ni nchi huru? Alafu ka prime minister kapya, ka waziri mkuu kapya ka Japan, sijui ka prime minister kanajaribu kuongea shit kwa China. Like serious? Eti ukivamia Taiwan itakuwa madhara kwetu sisi Japan. Unaongea kitu gani wewe? So you wanna threat China not to invade Taiwan? Yani ile sentence kwa China ni kama vile kwamba usiguse Taiwan. Like really? Yale matamshi Japan ametumwa na Marekani hayazungumze, sio wa Japani. Wameongea hivyo wewe. Yaani kama unavyomsikia Zelensky anavyoongea ongea, anatumwa aongee, ndio maana anapigwa. What is my point to you ambao umesikia kwamba Marekani amejaribu silaha mpya? Marekani yuko katika zama zake za mwisho. Hana jipya. We chakula cha watoto kula huna, alafu unataka kupigana wewe bana wewe. Walikuwa shut down. Pesa wanapata wapi hawa watu? Raia wanalia mitandaoni kibao. Yaani hizi video ambazo raia wa Marekani wanalia mtandaoni natumiwaga nyingi kweli kweli. Sasa wale wanaigiza wanasema ukweli. Yaani na marafiki wengi wa Marekani wanatumia kama video ya ajabu ajabu. Raia wanavolia njaa. Wengine wako URUSI huko wanasema they lied to us. Russia is dangerous. They lied to us. Hii yani kuna mavideo kibao wa Amerika wako URUSI huko wanaisifia URUSI. Wa Amerika wako China huko wanaisifia China. Unajiuliza hawa ndio wametuprogram mashuleni kwetu kwamba wao ndio kila kitu. Wewe uliopata habari kwamba eti Marekani amejaribu silaha mpya. Marekani ni mbwa anayebweka hana meno, toothless dog, au simba wa kuchora basi. Watanzania wao tuliopita pita shuleni tumedanganywa vitu vingi sana. Huu ni wakati utafute ukweli. Remember, we are programmed and we are living a scripted life. Kwa hiyo Pambana ujue ukweli ili uwe huru. Wacha kutembea na hizo programu zilizo be installed kwenye akili yako, alafu na wewe unaamini hivyo hivyo. We are programmed and we are living a scripted life. Try to find the truth so that you can get the real peace. Elimika, usiwe msomi.